Hiyo tutaonana na nyinyi. Now, tuangalie the book of Daniel. Naongea dakika kidogo sana, kama dakika 20. And I want to speak to us this morning on becoming an excellent, I'm the one speaking, becoming an excellent minister, becoming an excellent professional, becoming an excellent wife, an excellent husband. So this morning I want to speak about excellence. Praise the name of the Lord. Say my amen. I'm not going to start from definition. I know we have done it before, but I want to speak from Daniel chapter number 6. I read verse 1 and 2. Then 3, we take it Swahili. It pleased Darius to set over the kingdom 120 princes, which should be over the whole kingdom. 2, and over these three presidents, of whom Daniel was first, that the princes might give accounts or report unto them, and the king should have no damage. So up to this far, we see 120 princes that we are supposed to be over the kingdom. Then there are three presidents that are chosen. These are who and who and who and who. But one of them is Daniel. And I want us to study this morning on excellence. That you can be an excellent believer. You can be an excellent professional in whichever calling. You can be an excellent singer, an excellent preacher. Praise the name of the Lord. Can you read verse 3? Swahili, Daniel 6:3.
Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora
Kwa kuwa roho bora
ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote.
ilikuwa ndani yake. Amen. Then this Daniel was preferred above presidents and princes because an excellent spirit was in him. And the king thought to set him over the whole realm. So excellence. Amen. Now, excellence, wakati unapata excellence, ama tunasema you are an excellent person, tukikuangalia kuna vitu tutaona kwako, tuseme kweli huyu ni mtu excellent. Amen. Hata ukitoa handkerchief imepigwa pasi, sema amen. Hiyo ni excellence. Kama ni kiatu imepigwa rangi. Hallelujah. Kama ni nguo imepigwa pasi. Angalia jirani yake alafu achane na yeye. Angalia jirani yako, achana na yeye. I'm teaching you on excellence. Praise the name of the Lord. I'm the one to teach you these things. There's a place you appear before the great. Wanashindwa, hii kienyeji imetoka wapi? Hii mshamba imetoka wapi? Kwani hajafundishwa mambo ya protocol ya hapa? Praise the name of the Lord. Imagine Esther. Esther anasikia mfalme anatafuta binti wa kuoa. Na Esther anajitokeza. A story for another day. But Esther is an example of an excellent person. How you can build and become excellent. Hallelujah. So this man had an excellent spirit. Characteristics of an excellent spirit. Number one. Wacha kukalia pesa wewe. Number one. Andika. The excellent spirit is a sweet spirit. A sweet, sweet spirit. Excellent spirit is a sweet spirit. I don't know whether there are times you have worshipped. Unasikia mwenye anaimbisha amekatisha, ameimba wimbo ingine, ukasikia kukasirika. Are there times? Are there times like that? So praise and worship. We are now talking to you. Kuna wakati unaimbisha na wewe unasikia this time una flow. At that time kuna kitu inakuwa inafanyika kwa spirit ya mtu na spirit ya Mungu. They're in communication that time. They're in communication. So unapata wakati niko now. Praise and worship, listen to me. When you come to the altar, take people to Jesus and then leave them with Jesus. Upeleke watu kwa Yesu alafu waache hapo. What do I mean? You can sing a number, just a number. One song. Na usikie ya kwamba ndio ulikuwa uimbe hata uko na ratiba ya hizo nyimbo, lakini umeimba tu just one. Na umesikia there is flow. Excellence. Now the spirit that leads you is the spirit of Jesus. The excellent spirit will tell you, flow with that. Bwana asifiwe. That is excellence. It is a sweet spirit. Very sweet. Kuna mtu hata ukisikiza akihubiri, unasikia tu, unataka usikize. Your spirit is feeding from that man, from that spirit. You are feeding. Hallelujah. Lakini kuna mwingine utasikia usikie kile anafundisha, they even irritating you. But there is a man you sit under, you feel your spirit is agreeing with that person. Roho wako anakubaliana na roho wa ule mtu. Excellence is a sweet spirit. That's the characteristic. A sweet spirit. What do I mean? Unaweza ongea na mtu na huyo mtu husikii umwache kuongea, mnataka tu you keep in touch. Not that they are giving you anything, no. But as you speak, because excellence has marked their spirits or their lives, even the words they speak are carrying favor, are carrying grace. Hallelujah. Sema amen. Hayo maneno yamebeba neema. Praise the name of the Lord. So we have said excellent spirit is a sweet spirit. Number two, another characteristic. An excellent spirit is a smart, smart, smart spirit. Smart. Smart. Angalia jirani yako alafu uachane na yeye. Angalia vile amevaa. Nimekupea ruhusa sasa uangalie vile amevaa. Amen. Umeangalia vile amevaa? Hello. Wewe acha uchokozi, I'm the preacher. Si yako sawa? Viongozi yako sawa. Sasa sikiza. Excellence will teach you how to dress. Hiyo roho bora atakufundisha namna ya kuvaa. Unavaa green na yellow, inakwambia hapana, hiyo si ya chama. Sawa sawa. Unavaa simple. Simple.
Lakini spirit inakwambia that's the way now. Are you getting what I'm saying? It's a smart spirit. Smart. Unavaa simple lakini unavutia kwa sababu excellence. Praise the name of the Lord. Hebu angalia simu yako kioo. Kila mtu angalia simu yake kioo. Hallelujah. Usionyeshe jirani yako nimesema wewe uangalie simu yako kioo. Bwana asifiwe. Excellence. Ukiona simu, kuna simu nilikuwa natumia imevunjika kioo nikaacha kuitumia because excellence will tell you don't use a phone. I'm telling you the truth. I'm teaching you. Excellence. Kuna vitu excellence itakufundisha. Na mnisikize, because there are places you will not go unless they have learned there is an excellent spirit in you. Wakikuangalia wataona kuna roho bora ndani ya huyu mtu. Am I speaking to somebody? An excellent spirit, ladies, itakwambia usijitoboe kitovu. Zinaitangwa nini? Unajitoboa kitovu alafu unaenda ukionyeshana kitovu hivi kama wazimu. An excellent spirit will teach you. An excellent spirit will teach you. Hebu andika number 3. Excellent spirit is a decent spirit. Is a decent, decency, decent spirit. Decency. Decent. A decent spirit. Na ndio hiyo tunasema hautaenda ukionyesha kitovu. What for? Wamama, mimba si ya kuonyesha raia. But kuna kapicha kengine kako online kana trend sahi. Mama wa praise and worship. Mumeiona hiyo? Anatingiza nini? Ako na mimba kubwa. Hiyo lazima niwatafutie juu najua mahali nitaipata. Imagine kwa praise and kanisa. Nione mimi unatingiza tumbo hivi. Na watu wanafurahia. An excellent spirit. Roho bora itakwambia what you're doing is an error. It's an error. Am I speaking to somebody? Come on, am I speaking to somebody? Wadada, niko kwenu. Excellent spirit itakwambia hautapanga mamidira hapa. Napata dada ametoboa mashimo ngapi? 7. Na kipini hapa. Excellence, I'm teaching on excellence. By the way, I have not said you should not do it. I'm saying excellent spirit has a decency. It's a decent spirit. Will teach you how to even do it. Na sijasema they are bad, but decency. We toboa moja hapa na ingine hapi hapa. Kaa vizuri. Watu watatu mko kwa nyumba. Decent spirit will tell you you don't have to tattoo your body. It's a decent spirit. Pastor hata kuambia vile utavaa, but the decent spirit will tell you how to dress. Am I speaking? Am I communicating? Come on, am I communicating? Decent spirit will tell you how to dress. Munanisikiza? Eh? Decency. Decent spirit ya kwambia Wadada, hutahitaji kanguo kakushinda kichuna. Hii ni decent spirit. Hallelujah. Najua hamutanipenda, but I want you to be excellent. You go to the king, you appear before the great. They see how you are appear, and then they know this person deserves the position. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Nasema Bwana Yesu asifiwe. It's a decent spirit. Very decent. But then, what is decency? Decency doesn't mean it is expensive. Tukisema kitu decent, hatusemi ni kitu expensive. Tunasema ni kitu kinakaa vizuri. Vizuri. Amen. Sema amen. Single ladies in the house, be decent. Wacha kukaa kama shosho. Sema amen. Sema amen. Kwani nyinyi mnasema amen, nyinyi ni single ladies? Oh, unasema ndio. Msikae kama shosho. Wacha anasema this lady is appealing. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Andika number 4. An excellent spirit is a right spirit. Right. Haina makosa, it is right. Tusomee mstari wa 4. Daniel 6 verse 4.
Biblia inasema, basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake.
Amen. Hakuonekana kosa wala hatia. Imagine such a man. There was no fault or error in that person, that man. That's a right spirit. Bwana Yesu asifiwe. Wale, hebu nione mtu ushakoniwa, if you have been conned. Weka mkono juu. Wewe, Praxidis hujaikoniwa? Wewe najua umekoniwa mara nyingi sana kwanza. Hebu nione kama umekoniwa, mkono juu, mkono juu, mkono juu, mkono juu. Unaelewa kile nasema? Have you ever been conned? Yes? Why were you conned? Number one, nikupe sababu. Number one, last. Tamaa. Hiyo ndio tunaita tamaa. Ulikoniwa kwa sababu kuna kitu ulitaka ya tamaa, number one. Acha nisiendelee. But people with excellent spirit, they will always, always want to think, and behind them or behind the scene, wakiwa pale mahali ameongea hiyo biashara ama mahali wanaongea na ule mtu, huko nyuma anajiita kama mkutano. Could this thing not be in the will of God? Or is this thing genuine? Those are the things we are saying. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Those are the things we are saying. So this spirit, is spirit ya excellence. Sikizeni, it's a right spirit. Andika kitu ingine. An excellent spirit is a discerning spirit. Discerning. Discerning. What is to discern in Swahili? Kutambua. It's a discerning spirit. Inaweza tambua.
Maroho. Sema hallelujah. Hebu ni challenge praise and worship. Ama yeyote anaongozanga ibada hapa. Wakati mnakuja kesha naonanga mnakuja na t-shirt za Man U. Sijataja mtu. Za Chelsea, wengine na mitoki. Ladies, by the way, do you really come to this place? Ukijipanga unakuganga, unajipanga unakuja hapa ama kwingine. Kwa nini haujakuja hivyo leo? Let's talk. Ibada kama ya kesha na ibada ya Wednesday. Kwa nini haukuji hivyo unakujanga Wednesday ukuje hivi leo? Why? Kwa nini? There's some level of excellence that is missing. Excellence inakosa. And we are here to instill that excellence. Na siwafundishi haya mambo kwa sababu nawachukia, nawafundisha kwa sababu inastahili muyajue. Sema amen. Sema amen. Ambia jirani yako usikujange na sandals kanisani. Huwezi kuja na slippers hapa kwa madhabahu. Excellence will tell you how you dress. Wamama na waonya, usiingie kanisani bila sidiria. Nimesema vibaya? Iko chonjo? Ah, sawa. Niko na backup. Sitaki kuwataja, lakini excellence will teach you. Hata wacha kutoka kwa nyumba ati unaendea kitu hapo na nini? Hapo kwa duka unaendea maziwa. Vaa vizuri. Unajifunga leso na hakuna kitu. Eliza, hiyo inakuchoma choma hivyo. But this is very serious. Excellence will teach you that. Vaa vizuri, wadada vaa bra vizuri. Ati funga leso vizuri, lakini si leso kama haujavaa nguo. Hii nitaisema na msamehe. Hapa hapa tu chini. Wadada wawili walikuwa wanatembea. Wanatembea. Upepo ikatoka nowhere, ilikuja ikawainua nguo. Hawakuwa na kitu. It's a shame. Na walikuwa safi, they were very clean. Excellent spirit will teach you. Hizi vitu nawaambia. Sasa mmeanza kuinama. Excellence. You will discern when I'm going to church. Be smart, be clean. Sawa, another one. Excellent spirit is a clean spirit. Clean ni roho safi. Clean. Ni vizuri kuoga ukikuja kanisani. Sema hivyo nimesema. Sema nyuma yangu, ni vizuri kuoga ukikuja kanisani. Clean, be clean.
Mswaki. Ukikuja kanisani, be clean. Hallelujah. Hallelujah. Ambie jirani yako uwe unaoga ukikuja kanisani. Maneno ni yangu, kinywa ni chako, maneno ni ya nani? Mwambie kuwa safi, be clean. We, one of these days nitawasomea maandiko ile inasema haufai kwenda mbele za Mungu na jasho. Mungu anakataa jasho. Huwezi kama kwa uwepo wa Mungu ukiwa na masweti. And that is why even in the Old Testament walikuja na hizi sprays. Na jispray vizuri. Lakini kabla ukuje kwa altar, oga. I'm teaching you how to be an excellent being, an excellent person. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Two more. An excellent spirit is an orderly spirit. Orderly. Orderly. Mpangilio. Excellent spirit iko na mpango. Be orderly. Be orderly. Ambia jirani yako be orderly. Nimeingia ingia ofisi za serikali. Maybe uko na file pale, wanakuulizanga file number. Hawaendi kila mahali, wanaenda mahali wanajua hiyo namba ina range. Hapo ndio wanaitoa. They are orderly. Hata kukuwe na maelfu, and we are talking about maybe hundreds of files, but they know yako iko particular mahali fulani. Si ni kweli? Orderly. Kuwa na mpangilio. Jua kwa wiki unaendanga kazi, unaenda ibada, unafanya hivi. Kuwa na mpango. Ambie jirani yako kuwa na mpango. Mwambie kuwa na mpango wewe. It's an orderly spirit. Last one. An excellent spirit is a disciplined spirit. Disciplined. Is a disciplined. I'm saying it is a disciplined spirit. Si kila mahali ukiambiwa unaenda. Eh? Halo. Hata kama haukuwa unafanya kitu na mtu akwambie, kuna mahali excellence itakwambia usiende. Najua hiyo mmeipata. Hivyo mnanyamaza mnapata. Najuanga mkishika kitu. It's a disciplined spirit. Si kila mahali mtu anakupigia after ametafuta options zote zimekosa. Anakupigia. Sasa, you know you are my last option. Shindwe. So you know already the other options umefanya. Abel, Abel, kuja. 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 Kalia pale. Kalia pale, tutaonana baada ya ibada. Kalia hapo. Enjoy, sit and relax. Sit and relax. Now listen. Si kila mahali watu after ametafuta watu wote amekosa, anasema, you know you're my last. That's wrong. It's wrong. By the way, jibebe vizuri. Ambia jirani yako, wewe ni mtu wa nguvu. Jibebe vizuri. By the way, huh? Si mtu, si mabesti hata wakifikiria kukuja kwako hata wagongi hodi hodi. If you have such friends, lock them out. Lock them out.
Excellence will tell you that it's not the way. Amen. Hallelujah. Hata wazazi mfundishe watoto wenu wasiwe wanaingia bedroom yenu ovyo ovyo. Wazazi mmeangalia. Wacha wanaingia kwa sababu gani? Excellence. Ningewaambia an example why I have said that. Lakini hiyo acha niseme, kwani iko nini? Mzazi anaingia na shida. Zimetoka. That's a topic for another day. But be disciplined. Be disciplined. Sawa sawa. Acha tufikishe pale, tusimame. Simame. Simame. Ebu.